Lakini pia akasema kwamba waandishi walimsema sana. Aliwataja na waandishi.
Walisema Nabi.
Alisema kwa alikosolewa sana na waandishi.
Sasa mimi
I don't think that's accurate. Na hata kama let's assume that's accurate. For sometimes sio kwamba eti kile kinachosemwa na waandishi alafu wewe umeshinda ikatengenezwa hali kama ya uadui. No, waandishi wanafanya kazi yao.
Jeff, kwani leo tangu jana tu Nabi anasifiwa, anasemwa na nani? Kwa hiyo atatoka siku nyingine aseme bwana, mbona mnanisifia sana?
Aseme bwana, mbona siku ile mlinisifia, leo mbona mnisemi nimefungwa?
Unaona, yani ukweli ni kwamba zinazungumzwa realities kutokana na mechi husika, kwamba bwana umefanyaje, na sisi tulichokiona tutakwambia. Leo the game plan yake imefanya kazi vizuri kiwanjani, tutakwambia bwana, game plan yako imefanya kazi vizuri, Mayele kafanya kazi vizuri, huyu kafanya kazi vizuri, huyu kafanya kazi vizuri. Na siku ikitokea kuna matatizo kiwanjani, people tell you tunacheza hapa na Club Africain. Sasa nataka tumsifie kwa mpira ule uliocheza na Club Africain, lakini kwa tumsifie alivyocheza na Club Africain away, tukamwambia that was fantastic, na akapata matokeo mazuri.
Matokeo.
Juzi wamecheza na Monastiri, lakini hawakucheza kwenye kiwango kizuri. Tusemeje kwamba amecheza kwenye kiwango kizuri? Na taarifa tunazo kwamba hata yeye mwenyewe amestruggle sana kujua nani anaanza nani haanzi kwenye mechi ile, kashabadilisha list mara mbili tatu. Huyu alivyowaona Monastiri wakati wanacheza, alipokwenda kwenye mechi aliwaona, alipokuja kukutana nao kiwanjani amekutana na vitu vitu tofauti, hata yeye mwenyewe alichanganyikiwa.
Alivyokutana
Sasa anataka tumwambie kwamba alifanya vizuri, tunamwambia leo amefanya vizuri, sehemu alifanya vizuri, atakachokwenda kukutana nacho Mazembe anakijua yeye, na siku tukikiona tutamwambia kwamba bwana, hiki kilikuwa kitu kizito kwako, kwa sababu watu wasisahau quality waliokuwa nao Mazembe sio ndogo hivyo, wameionyesha kipindi cha pili. Sawa, I can tell you jana ulichokuwa nacho ya Afrika ni nidhamu kwenye kucheza, kubaki kwenye mbinu, nidhamu ya kimbinu, na walikuwa na determination ya hali ya juu. Sawa. Kwa hiyo unajua sehemu nyingine unapokuwa more determined kuliko mtu mwenye quality kubwa, unaweza ukamzidi kiwanjani. Haimaanishi eti Nottingham Forest wakiwafunga Man City, Nottingham Forest wao ni bora. Haimaanishi hivyo. Mechi hiyo moja haimaanishi hivyo. Walikuwa bora in particular game. Young Africa jana, kwa mechi ya jana walikuwa bora kuliko na Mazembe.
Na tumeona Everton wakiwafunga Arsenal, lakini
Mimi
Please, Everton.
Everton
Everton wakiwafunga Arsenal, lakini bado mambo hayakuwa mazuri.
na mimi siwezi kuwasema Mazembe. Unajua kwa nini mimi nimewapraise pia Young Africa? Mazembe bingwa mara 5 Champions League, bingwa mara 2 wa CAF Confederations Cup, bingwa mara 4 wa Super Cup. Timu moja kati ya timu mbili zilizocheza fainali ya vilabu, Mazembe ipo duniani, sio? Kwa hiyo hao unapozungumza unazungumzia Giants of Africa ambao wanamiliki wafungaji watatu kwenye top 10 ya wafungaji wa muda wote wa CAF Champions League, na mfungaji anayeongoza ni Trésor Mputu.
Mabi.
Sawa? Lakini ndani humo kuna Kalitula Diogo ambaye alikuwa mshambuliaji wao.
Ambaye hapa alikuja mwaka 2010.
Ndani humo humo kuna Mbwana Ali Samatta ambaye alikuwa mshambuliaji wao akiwa anashika nafasi ya 8. Kwa hao ndio unaozungumzia Mazembe, mabingwa sio wa jana au juzi, tangu mwaka 67 68 wao mabingwa. Sio 2009 2010 wao mabingwa. 2015 wao mabingwa. Confederations Cup wamechukua mara mbili mfululizo, 2016 17. Unaona hao watu wametoka Champions League wamekuja Confederation wamechukua double. Hao ndio unazungumzia Mazembe.
Yaani wakishushwa wanashuka na mtaji.
Ndio, yes, the most successful club katika historia ya Congo. Sawa. Sasa unapokuja kucheza na Young Africa alafu wakaperform Yanga katika kile kiwango, yes, Mazembe wanaweza kusema wameshuka nini, lakini you could see quality yao kwenye kipindi cha pili ambao ukijaribu kuibadilisha iende kwenye mechi ijayo, unaona kitu ambacho Young Africa wanakwenda kukutana nacho. Lakini kwa particularly jana, Young Africa they were the better team kiwanjani.